Huu ni mradi mkubwa kama alivyosema mkurugenzi, ni mradi ambao uko shule moja moja katika kila mikoa. Kwa hiyo mikoa yote kuna shule moja ya aina hii. Lakini sisi katika mkoa wetu wa Geita tulipata bahati ya kuwa ndio wa wenyeji wa shule hii. Kwa hiyo shule hii katika mkoa wetu wa Geita iko hapa manispaa ya Geita. Ni shule ambayo itagharimu jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 450. Fedha ambazo zimeletwa katika awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulipokea bilioni 3 ambazo tulijenga madarasa 10, tutayaona yako upande huo, na chini yake kidogo kuna matundu 16 ya choo kwa ajili ya vijana wetu. Lakini katika awamu hiyo hiyo tulijenga maabara 4, kwa sababu shule yetu ni shule ya mchepuo wa science. Tulijenga maabara 4, mtaziona ziko hapo hayo hizo block 2, maabara ya physics, maabara ya chemistry, maabara ya biology pamoja na maabara ya geography. Katika hiyo awamu ya kwanza tulijenga mabweni 8, tutayaona ambayo yamezungushiwa fence kule, tutakapozunguka tutayaona. Tulijenga mabweni 8 ambayo yako tayari kwa ajili ya kupokea vijana. Na katika awamu hiyo ya kwanza ya bilioni 3 tulijenga zahanati kwa maana ya sick bay. Kuna kijumba kile pale itakuwa ni zahanati kwa ajili ya vijana wetu, kwa sababu hapa kutakuwa na wasichana pamoja na walimu wengi wa kutosha. Kwa hiyo Mama Samia akaona wawekewe zahanati, na sasa hivi tulikuwa na daktari, tunajiandaa kuleta mganga pamoja na nesi katika huduma ambayo tutahakikisha vijana wetu wote watakaokuwa hapa watakuwa salama kabisa kwa upande wa afya.
Kwa leo tuliona ninyi kama vijana mpate nafasi ya kuona kwenye sekta ya elimu jambo ambalo limefanyika hapa. Tumeambiwa na afisa elimu wetu wa sekondari ya kwamba ni bilioni 4 na milioni 100 zimeshawekezwa kwenye eneo hili. Kwa nyie mkirudi huko, kazi yenu kubwa ni kwenda kuwaambia wananchi wenzetu wa wilaya ya Geita kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliposema kazi inaendelea, tumekwenda kujionea kwenye shule hii ya wasichana ya sekondari kwamba kazi inafanya nini? Inaendelea. Leo hii mnaliona jengo hili hapa tulipo. Hebu kila mmoja aniambie, umewahi kuliona wapi jengo hili? Kwa Geita hii umeliona wapi? Lakini ukizunguka mkoa mzima, jengo hili limewekwa hapa wilaya yetu ya Geita, na haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa mkoa wa Geita, na ndio maana shule hii ya wasichana imeendelea kujengwa ili tuwalinde watoto wetu wa kike.
Sikujua kwamba kama kuna shule hapa mheshimiwa.
Asante kabisa. Mpigieni makofi hakujua kama kuna shule.
Sikujua kama kuna shule hapa nzuri. Kwanza inapendeza, inavutia, inaridhisha. Jamani, ambao tulio na watoto wa kike wanahitaji masomo, tuwatoe kwenye shule zingine, tuwalete kwenye shule kama hizi hapa. Zicheki tu zinavyong'aa. Shule ambazo hazieleweki eleweki, leteni hapa watoto wapate elimu bora.
Jengo hili ukiliangalia hapa lina square 1500. Huku wanaweza wakakaa wanafunzi zaidi ya 500 600 wakaweza kukaa pamoja. Ni jengo ambalo ni kubwa. Haya majengo hayapo tangu uhuru, hatujajenga majengo kama haya kwenye sekta za elimu.